Karibu katika kipindi cha leo. Hujambo, sabalheri. Jina langu ni Mwalimu Francis Kennedy. Karibu katika kipindi cha leo. Mwalimu Francis Kennedy anatoka katika shule ya St. Mary's Sportsview Academy na kuletea mada matumizi ya viambishi na maneno maalum. Viambishi na maneno maalum. Kwa hivyo katika Kiswahili kuna yale maneno maalum ambayo yanatumika ama utapatana nayo yanapotahiniwa katika mitihani, na ni vizuri mwanafunzi yeyote ambaye anajitayarisha kufanya mtihani awe makini na awe anaweza kutumia maneno hayo katika njia inayofaa. Kwa hivyo tunaangalia matumizi ya viambishi na maneno maalum. Viambishi na maneno maalum. Kama nilivyosema kwamba viambishi hivi ama haya maneno maalum huwa yanatahiniwa sana katika mtihani wako. Kwa hivyo ni vizuri kila mwanafunzi awe anajua ni viambishi vipi ama ni viambishi gani ambavyo vinaweza kuletwa katika mtihani wakati wowote. Kwa hivyo nitaanza kwa kuzungumzia ama kujadili matumizi ya kiambishi ka. Kiambishi ka. Matumizi ya kiambishi ka. Tunavyojua kwamba kiambishi ni zile silabi ambazo zinaweza kuwekwa katika ama zinaweza kuunganishwa pamoja na kitenzi ili kuleta maana fulani ambayo imedhamiriwa ama ambayo imekusudiwa na yule ambaye anatumia kitenzi hicho. Kwa hivyo matumizi ya ka, unaweza ukatumia ka pamoja na kitenzi fulani ili kuleta maana fulani. Tuanze kwa kuangalia matumizi ya ka kuonyesha mfululizo au mfuatano katika vitendo. Mfululizo au mfuatano. Mfululizo au mfuatano wa vitenzi. Tunapotumia zaidi ya kitenzi kimoja katika sentensi kuonyesha namna vitenzi hivi vilikuwa vinafuatana, basi tunaweza tukatumia kiambishi ka. Nitoe mfano katika sentensi, kuonyesha matumizi ya ka kuashiria ama kuonyesha mfuatano wa vitenzi ama mfuatano wa mambo katika sentensi. Naweza nikasema niling'oa nanga, niling'oa nanga, niling'oa nanga. Kwa hivyo hicho ni kitenzi cha kwanza, niling'oa nanga. Nikasafiri, nikasafiri, nikajionea, nikajionea. Kwa hivyo niling'oa nanga, nikasafiri, nikajionea, nikajifunza mengi, nikajifunza mengi. Niling'oa nanga, nikasafiri, nikajionea mengi, nikajionea mengi, nikarudi, nikarudi Luanda. Hii ni sentensi moja, sentensi ndefu, ina vitenzi zaidi ya kimoja. Niling'oa nanga, nikasafiri, nikajionea mengi, nikarudi Luanda. Kwa hivyo katika hii sentensi tuna maneno mengi ama tuna vitenzi vingi ambavyo vina, na ukiangalia vizuri sijatumia koma katika sentensi yangu, nimefululiza tu vile vitenzi. Mambo yalikuwa yanafanyika kwa kufuatana. Kwa hivyo nimetumia ka kuonyesha mfululizo wa vitenzi Katika sentensi yangu. Niling'oa nanga, nikasafiri, nikajionea mengi, nikarudi Luanda. Kisha sentensi ikaisha. Kwa hivyo mwanafunzi, hapo nimetumia ka kuonyesha mfululizo wa vitenzi katika sentensi. Sentensi ya pili, mwanafunzi, naweza kutunga sentensi kama hii ambayo nimeiandika kwenye kitabu changu. Owendi alilima, Owendi alilima, akapalilia, akatunza mimea, akavuna, akauza mavuno yake. Owendi alilima, akapanda mimea, akapalilia, akavuna mimea yake. Kwa hivyo huyu mtu ambaye anaitwa Owendi alifanya mambo mengi yakifuatana. Tukaanza na kulima, kupanda mimea, kuitunza mimea yenyewe, kisha akafika pale mahali pa kuvuna. Kwa hivyo nimekuwa nikifululiza ama nikifuatanisha vitenzi vyangu kwa kutumia ka, bali sijatumia koma mahali popote. Vitenzi hivyo vimefuatana tu hivyo. Kwa hivyo mwanafunzi pale nyumbani unaweza kujiundia sentensi yako wewe mwenyewe huku ukionyesha matumizi ya ka, matumizi ya ka ya kuonyesha mfululizo wa vitenzi. Pili, mwanafunzi, tuangalie matumizi mengine ya ka, matumizi mengine ya ka. Tumeshaangalia matumizi ya kwanza ya ka. Matumizi mengine ya ka ni kutoa amri. Kutoa amri. Kwa hivyo tunaweza tukatumia ka katika sentensi kutoa amri. Mfano katika sentensi, aha. Hii ni sentensi, kafagie nyumba hii. Mtu akikwambia kafagie nyumba hii, hiyo ni amri ambayo imetolewa. Amri imetolewa. Kwa hivyo mama anakuja nyumbani, anapata pengine nyumba haijasafishwa, anakwambia tu kafagie nyumba hii. Kwa hivyo anapokuambia hivyo, basi atakuwa ametumia ka kuonyesha amri. Amri ni kitu ambacho ni lazima ufanye ama unaamrishwa ufanye haraka bila kusita, kwa sababu pengine matokeo hutayafurahia. Sentensi nyingine nitoe mfano kama kamwambie anyamaze. Kamwambie anyamaze. Pengine mtoto analia, kisha mama akakuita, akamwambia mbona mtoto analia? Akamwambia kamwambie anyamaze. Kwa hivyo ametoa amri. Hiyo ni amri, kwa hivyo ni lazima itekelezwe ama ufanye jinsi ulivyoambiwa. Kwa hivyo hayo ni matumizi ya ka kuonyesha amri, matumizi ya ka kuonyesha amri. Kisha kuna matumizi ya ka kuonyesha mshangao. Mwanafunzi, matumizi ya ka ya kuonyesha mshangao. Wakati mtu ameshangaa waweza ukatumia ka. Kumbuka maneno ambayo yanatumika kuonyesha mshangao yanaitwa vihisishi. Vihisishi ni baadhi ya maneno ama ni aina za maneno ambazo zinatumika kuonyesha hisia za mtu, hisia za mtu, anahisi namna gani. Kwa hivyo kiambishi ka kinaweza kutumika kama kihisishi kuonyesha nini? Ni kihisishi cha mshangao. Mtu anaposhangaa basi atatumia ka kuonyesha hisia. Hapo tunasema ni matumizi ya ka ya kuonyesha mshangao. Kwa hivyo naweza nikasema ka hukumuita Tito, umeshangaa. Kwa hivyo tunaangalia ka ya kuonyesha mshangao. Nikatunga sentensi ka. Mwanafunzi, kumbuka ukitumia kihisishi katika sentensi, ni lazima uweke alama ya hisi, kisha neno litakalofuata lianze kwa herufi kubwa. Kwa hivyo nitasema ka. Nitaanza kwa herufi kubwa niseme mbona hukumuita Tito? Pengine ulifaa kumuita Tito na hujamuita. Kwa hivyo mzazi atakuja anashangaa, hajaona Tito ambaye alikuwa anasubiriwa pale. Atasema ka, mbona hukumuita Tito? Ka.
Mbona hukumuita Tito? Kwa hivyo matumizi ya ka ya kuonyesha mshangao. Na nimesema katika mtihani huenda usiambiwe matumizi ya ka ya kuonyesha mshangao, lakini waseme chagua sentensi ambayo imetumia ka ya kihisishi. Mwanafunzi atofautishe kati ya kihisishi na kihusishi. Ninachokizungumzia hapa ni kihisishi. Kwa hivyo ni matumizi ya ka ya kihisishi. Katika mtihani waweza ukaletewa neno kihisishi ama uletewe matumizi ya ka ya kuonyesha mshangao. Sentensi ni kama hiyo, wanafunzi tumeiona. Sentensi nyingine, nitunge sentensi kama hii kuonyesha mshangao. Ka. Unaweka alama ya hisi, kisha neno linalofuata lazima liwe lianze kwa herufi kubwa. Ka. Kimbo hakuweza kuendesha baiskeli. Ninatumia majina hapa. Kwa hivyo huyu ni mtu anaitwa Kimbo. Kimbo hakuweza kuendesha baiskeli. Unashangaa, ka Kimbo hakuweza kuendesha baiskeli. Pengine ni mtu ambaye alikuwa anajulikana, mtu ambaye anajisifu, anaweza kufanya kila kitu, kisha ukampa baiskeli aendeshe, akashindwa. Watu wakaangalia wakashtuka, ka Kimbo hakuweza kuendesha baiskeli. Kwa hivyo hiyo ni sentensi nyingine imetumia ka ya mshangao ama ya kihisishi. Mwanafunzi, kumbuka ka ya mshangao ama ya kihisishi. Tunaangalia matumizi ya ka, na nimesema matumizi ya ka ni mojawapo ya maswali ambayo yanatathminiwa sana katika mitihani yetu. Matumizi mengine ya ka ni kuonyesha mnyambuliko wa vitenzi. Ka ya mnyambuliko wa vitenzi. Ka ya mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ya kutendeka. Ka ya mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ya kutendeka. Ka ya mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ya kutendeka. Kuna neno pika. Wanafunzi, wakati uliopita nilifundisha mnyambuliko wa vitenzi na tukaangalia kauli mbalimbali za mnyambuliko wa vitenzi. Mojawapo ya zile kauli ambazo nilizungumzia ni ile kauli ya kutendeka, kule kuwezekana kwa jambo kufanyika. Kwa hivyo tunaweza kutumia ka kuonyesha kwamba jambo lilitendeka. Hapo tutasema pika, chakula kilipikika. Pikika. Choma. Kwa hivyo kitu kilichomeka. Naona tunatumia ka pale kuonyesha kwamba hilo jambo lilifanyika, jambo lilifanyika. Kwa hivyo hapo nimetumia ka kuonyesha mnyambuliko wa vitenzi katika kauli ya kutendeka, kauli ya kutendeka. Mwisho mwanafunzi, nizungumzie kuhusu matumizi ya ka. Matumizi ya ka. Kuna viambishi vingi sana ambavyo ningependa tuzungumzie, kwa hivyo nitajaribu kwenda haraka. Nitajaribu kwenda haraka. Matumizi ya mwisho ya ka ni kuonyesha kusudi au nia. Matumizi ya ka kuonyesha kusudi au nia. Kwa hivyo tutatumia ka kuonyesha kusudi au nia, sababu ya kufanya jambo fulani. Nini kilichokufanya ufanye kitu fulani? Kwa hivyo hapo, ama ni nini kinachopelekea wewe kufanya jambo fulani? Hayo ni matumizi ya ka ya sababu au nia. Matumizi ya ka ya sababu au nia. Nitatunga sentensi nikitumia ama kuonyesha matumizi ya ka au nia. Alienda Kisumu akaone samaki mkubwa. Alienda Kisumu akaone samaki mkubwa.
Alienda Kisumu akaone samaki. Mbona alienda Kisumu? Huyu mtu alienda Kisumu kwa madhumuni ama kwa minajili ya kuona samaki mkubwa. Kwa hivyo sababu iliyompelekea huyu mtu kusafiri kutoka alikokuwa kwenda Kisumu ilikuwa ni kumuona samaki mkubwa. Kwa hivyo nimetumia pale ka, akaone samaki. Mbona alienda Kisumu? Alienda Kisumu akaone samaki mkubwa. Hayo ni matumizi ya ka ya kuonyesha kusudi au nia. Sentensi nyingine, alisoma. Alisoma. Mbona alisoma kwa bidii? Alisoma kwa bidii. Mwanafunzi unaweza kukamilisha sentensi. Mbona alisoma kwa bidii? Alisoma kwa bidii akapite mtihani. Alisoma kwa bidii akapite mtihani. Sababu ama nia ya kusoma kwa bidii, kufanya bidii, kufanya bidii za mchwa ajengaye kichuguu kwa mate. Tunasema alitia bidii za mchwa. Kwa hivyo alisoma kwa bidii akapite mtihani. Kwa hivyo hapo nimetumia kiambishi ka. Nimetumia kiambishi ka kuonyesha nia au kusudi. Matumizi ya ka ya kuonyesha nia au kusudi. Mwanafunzi, nimezungumzia matumizi mbalimbali ya ka, na usistaajabu wala usishangae ukipata katika mtihani wako wa kitaifa wameleta swali ambalo linahitaji utambue matumizi ya ka. Kwa hivyo unaweza ukaletewa swali katika mtihani wako utambue matumizi ya ka, ama wakwambie ni sentensi gani ambayo ina matumizi ya ka, ya nia, ya amri, ya mnyambuliko wa vitenzi kama kihisishi na kadhalika na kadhalika. Mwanafunzi, tuangalie matumizi ya neno jingine ama kiambishi kingine, matumizi ya kiambishi kingine, nami nitazungumzia kuhusu kiambishi ki. Matumizi ya kiambishi ki. Hili swali limekuwa likitathminiwa sana katika mitihani yetu, swali la matumizi ya ki, kwa sababu ki ina matumizi mengi sana. Kiambishi ki kina matumizi mengi sana. Kwa hivyo lazima tuwe makini sana hapo mahali, tuangalie kwa undani ki, ama kiambishi ki kinafanya nini katika sentensi zetu ama matumizi yake ni yapi. Kwa hivyo nitaenda moja kwa moja kwenye matumizi ya ka kama kielezi. Wanafunzi, kielezi ni nini? Kielezi ni nini? Katika aina za maneno ulisoma kielezi ni nini? Kielezi, sikiliza, nataka kueleza kielezi ni nini. Kielezi ni neno linalofafanua ama linalozungumzia zaidi kuhusu kitendo. Neno linalozungumzia zaidi kuhusu kitendo. Kitendo ni nini? Kitendo ni kitenzi. Kwa hivyo neno linalozungumzia kuhusu kitenzi ni kielezi. Neno linalozungumzia kuhusu kivumishi katika sentensi na neno linalozungumzia zaidi kuhusu kivumishi katika sentensi. Kuna matumizi ama kuna matumizi matatu ya kielezi katika sentensi. Kwa hivyo nitasema kielezi ni neno linaloelezea zaidi kuhusu kitenzi, kielezi kingine na hata kivumishi. Mwanafunzi, nadhani umeshika hapo kwamba kielezi ni neno linalozungumzia zaidi kuhusu kitenzi, kielezi kingine au hata kivumishi. Mwalimu wako darasani ataelezea zaidi kuhusu matumizi ya vielezi, lakini kwa leo wacha tu nizungumzie kuhusu matumizi ya ki kama kielezi, matumizi ya ki kama kielezi. Kwa hivyo hapa nitakuwa na tunga sentensi kisha tuone ki imejitokeza namna gani kuelezea ama ki imejitokeza namna gani kuonyesha namna kitendo kilifanywa. Sentensi wanaongea kisirisiri. Wanaongea kisiri. Wanaongea vipi? Wanaongea kisirisiri. Kwa hivyo kisirisiri, neno kisirisiri ni kielezi kwa sababu linatueleza namna hao watu Waliongea. Kwa hivyo waliongea kisirisiri ni matumizi ya ki ya kuonyesha kielezi, matumizi ya ki. Sentensi nyingine, kuna sentensi hapa. Matumizi mengine ya ki, kiambishi ki. Afwambo alipigana kishujaa. Afwambo alipigana kishujaa. Kwa hivyo katika hii sentensi kuna neno kishujaa. Neno kishujaa, kumbuka, sio lazima liwe katika hii sentensi. Ningesema tu Afwambo alipigana, lakini mtu atakuuliza huyu Afwambo alipigana vipi? Tukasema Afwambo alipigana kishujaa. Kwa hivyo huyo mtu alipigana kishujaa. Neno kishujaa ni kielezi. Mwanafunzi, neno kishujaa katika hiyo sentensi ni kielezi, ni kielezi cha namna, kielezi cha namna. Kwa hivyo matumizi mengine ya ki, matumizi mengine ya ki kando na kuwa kielezi, nimesema mwanafunzi utatunga sentensi nyingine nyumbani ili ukaweze ama usome zaidi kuhusu matumizi ya ki ili ukaweze kuelewa vizuri, kwa sababu pengine hatutapata muda wa kutalii ama kuzungumzia zaidi kuhusu kitu kicho hicho. Matumizi ya ki kuonyesha udogo wa nomino. Udogo wa nomino. Matumizi ya ki ya kuonyesha udogo wa nomino. Mwanafunzi, kuna pia kile kitu ambacho lazima ukaweze kukumbuka, udogo na ukubwa wa nomino. Udogo na ukubwa wa nomino. Lakini kwa muda mfupi tu nizungumzie kuhusu matumizi ya ki kuonyesha udogo wa nomino. Maneno mengi yanapoandikwa katika udogo, maneno mengi yanapoandikwa katika udogo huwa tunatumia ki. Na hata sio maneno mengi, maneno yote yanapoandikwa katika hali ya udogo yataanza kwa kiambishi ki. Kwa mfano, kuna neno mtoto. Kuna neno mtoto. Udogo wa mtoto ni gani? Udogo wa mtoto ni kitoto. Udogo wa mtoto ni kitoto. Kuna neno nyumba. Neno nyumba. Mwanafunzi, unajua ukubwa wa nyumba? Ukubwa wa nyumba ni jumba. Ukubwa wa nyumba ni jumba. Kwa hivyo kama ukubwa wa nyumba ni jumba, basi udogo wake utakuwa tu kijumba. Ukubwa wa nyumba ni jumba. Kwa hivyo udogo wake ni, unaona sasa tumebandika ama tumechukua hiki kiambishi ki, nikakiweka pale sasa nikasema kijumba. Uliona neno mtoto, ukubwa wa mtoto ni toto. Sasa udogo wake utakuwa kitoto. Neno sahani, ukubwa wa sahani ni jisahani. Kwa hivyo udogo wake ni kijisahani. Kijisahani. Kwa hivyo utaona mwanafunzi, utaona kwamba udogo wa maneno ama udogo wa nomino, tutakuwa lazima ukumbuke, ama ni vizuri ukumbuke ukubwa wake. Ukishakumbuka ukubwa wa zile nomino, sasa udogo wake utaanza tu kwa ki, unabandika tu ki na kwa kijumba. Ki, kuna ukubwa wa mguu, mguu. Neno mguu ukubwa wake ni gu, gu. Unasema ukubwa wa mguu ni gu. Kwa hivyo udogo wake ni ki, gu, ki, gu. Kwa hivyo huo ni udogo wa nomino. Na tumeona pale mwanafunzi, tumetumia ki kuonyesha udogo wa hizo nomino. Najua nimezungumzia zaidi hapo ili mwanafunzi ashike vizuri. Matumizi ya ki kuonyesha masharti. Sharti. Sharti ni jambo ambalo ni lazima lifanywe. Kwa hivyo tutaangalia matumizi ya ki ya kuonyesha matumizi ya ki kuonyesha masharti. Yaani ni jambo ambalo ni lazima litendeke. Jambo ambalo ni lazima litendeke. Mfano katika sentensi, mkishirikiana mtafaulu. Mkishirikiana mtafaulu. Wanafunzi, hii sentensi ina matumizi ya ki, kiambishi ki, na ninasema haya ni matumizi ya ki ya kuonyesha masharti. Ni masharti kwa nini? Ni kwa sababu ili mfaulu ama ili hili jambo lifanyike ni lazima hili la kwanza lifanyike. Ukitaka kufaulu ni lazima ufanye nini? Mshirikiane. Kwa hivyo tutasema mkishirikiana mtafaulu, mkishirikiana mtafaulu. Mfano mwingine, ukinilipa, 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 ukinilipa nitakusaidia. Kwa hivyo ili nikusaidie ni lazima nini? Malipo yawepo. Ukinilipa nitakusaidia. Hayo ni matumizi ya ki ya masharti. Mwanafunzi, hii sentensi ama hili swali limeletwa sana katika mitihani. Mitihani mingi sana nimeona wakileta sentensi ambazo zina matumizi ya ki ya kuonyesha masharti, matumizi ya ki ya kuonyesha masharti. Hapo ni lazima ukumbuke kwamba jambo moja linahitajika ili jingine lifaulu. Jambo moja lifanyike ama la kwanza lifanyike ili lile jingine likaweze kutendeka. Kwa hivyo hayo ni matumizi ya ki ya masharti, matumizi ya ki ya masharti. Nikimwona mama nitamwambia habari hizi. Nikimwona mama nitamwambia habari hizi. Hii sentensi inamaanisha kwamba ni lazima umuone mama, ni lazima umuone mama ili ukaweze kumpa zile habari. Kwa hivyo nikimwona mama nitampa habari hizi. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba kuna masharti ili habari zipeanwe, lazima uwe umemwona mama. Sawa sawa wanafunzi, tuendelee na tuangalie matumizi ya uwe makini sana hapa mwanafunzi. Kando na matumizi ya ki ya masharti, unajua ule pale mahali nilipozungumzia udogo, hapo huwa ni rahisi sana kuona tu matumizi ya ki ya udogo. Lakini hapa masharti na kile ambacho nataka kuzungumzia kinachofuata huwa sana kinachanganya wanafunzi wengi. Kwa hivyo nataka kuzungumzia matumizi ya ki, matumizi ya ki kuonyesha wakati, matumizi ya ki ya kuonyesha wakati. Na ni wakati gani? Kuonyesha kwamba vitendo vinafanyika, vitendo vinafanyika kwa wakati mmoja. Vitendo vinafanyika kwa wakati mmoja. Kwa hivyo vitu vinafanyika kwa wakati mmoja. Tutatumia ki kuonyesha huo wakati. Mfano, tulikula tukitazama kipindi cha runinga. Tulikula tukitazama kipindi katika runinga. Mwanafunzi, angalia sentensi, tulikula tukitazama kipindi katika runinga. Tulikula kwa hivyo vitendo vinafanyika pale, kuna kula na kutazama. Vitendo viwili vinafanyika pale, kula na nini ambacho tunaona pale ni kwamba hivi vitu viwili ama vitendo viwili vilifanyika kwa wakati mmoja. Ulikuwa umeketi wala, unapokula runinga inaonyesha pengine kipindi fulani kizuri katika redio yetu ya KU. Kwa hivyo unakula na unatazama runinga, unakula, kipindi kinaendelea pale unakitazama. Kwa hivyo hapo tutakuwa tumetumia ki ya kuonyesha kwamba vitendo vinafanyika kwa wakati mmoja. Mama alipika akiimba. Mama alipika akiimba. Vitendo viwili vinafanyika wakati. Mara nyingi kina mama ninawaheshimu sana kwa sababu wanaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa mfano nyanya yangu utampata akipika, akitusimulia hadithi, wakati huo huo Anasafisha vyombo, wakati huo huo anafanya kitu kingine pale. Kwa hivyo vitendo vingi vinafanyika kwa wakati mmoja. Kwa hivyo tulikula tukitazama, vitendo viwili vinafanyika kwa wakati mmoja. Kwa hivyo hayo ni matumizi ya ki ya wakati, matumizi ya ki ya wakati, na huwa inaonyesha kwamba vitendo vilifanyika kwa wakati mmoja, vitendo vilifanyika kwa wakati mmoja. Mwanafunzi, uunde ama utunge sentensi nyingi tofauti ili ukaweze kuelewa vizuri matumizi ya ki ya kuonyesha kwamba vitendo vinafanyika kwa wakati mmoja. Niangalie matumizi mengine ya ki, matumizi mengine ya ki ya kuonyesha kutowezekana. Kutowezekana kwa jambo. Matumizi ya ki ya kuonyesha kutowezekana kwa jambo. Pia tunaweza tukatumia ki kuonyesha kwamba jambo fulani haliwezekani, jambo fulani haliwezekani. Wanafunzi, nitunge sentensi kama hii. Ehe, kuna sentensi hapa. Na tutaona matumizi haya ya ki. Ninataka uangalie haya matumizi ya ki. Nimesema chakula hiki hakiliki. Chakula hiki, najua nikisema hivyo mtu anashangaa ni chakula kipi hicho ambacho hakiliki, kwa sababu kuna wale ambao kwao kila chakula ni chakula, watakila tu bila kujali ni kizuri ama si kizuri. Kwa hivyo ninazungumzia wale ambao hubagua vyakula, vimepikwa vipi, mpishi alikuwa mahiri na mjuzi katika upishi au alikuwa wa kujaribu jaribu tu. Kwa hivyo iwapo chakula hakijapikwa vizuri, unajaribu kukionja. Kwa mfano, mimi ninaogopa chakula chenye pilipili, kwa hivyo ninajaribu kukionja. Ukionja tu unahisi pilipili ni chungu sana, ukasema hiki sitakila. Utasema chakula hiki hakiliki, chakula hiki hakiliki. Sentensi nyingine, mchezo huu hauchezeki, hauchezeki. Ehe. Pengine ulijaribu kucheza, ulikuwa unataka kucheza mchezo fulani, kisha ukajaribu ukahisi uchovu mwilini, uchovu mwingi mwilini. Unasema umechoka tiki bin punda wa dobi, umechoka sana. Sema mchezo huu hauchezeki, ukakataa, ukasema sasa sitacheza tena, mchezo huu hauchezeki. Matumizi ya ki ya kuonyesha, matumizi ya ki ya kuonyesha kutowezekana kwa jambo fulani. Tuangalie matumizi ya ki kuonyesha kiambishi cha ngeli katika hali ya umoja. Kiambishi cha ngeli hali ya umoja. Kwa hivyo tunaweza kutumia ki kuonyesha kiambishi cha ngeli katika hali ya umoja. Matumizi ya ki kuonyesha ngeli hali ya umoja. Ninajua wanafunzi wengi wanaogopa sana tunapotaja mambo na ngeli. Na mimi husisitiza kwa kusema kwamba asiyejua ngeli hajui Kiswahili. Asiyejua ngeli hajui Kiswahili. Lazima ujue ngeli bana. Usipojua ngeli, sijui utazungumza Kiswahili kipi. Kwa hivyo tunaweza kutumia ki kuonyesha matumizi ya ngeli ama kuonyesha ngeli ya neno fulani. Kumbuka huwa tunapotaja ngeli huwa tunarejelea nomino. Kwa hivyo unapoonyesha ngeli, na ni ngeli gani hapo? Tunazungumzia ngeli ya kivi. Ngeli ya kivi hali ya umoja. Mfano katika sentensi, choo kilisafishwa kikawa safi. Choo kilisafishwa kikawa safi. Choo ki, sio choo ilisafishwa, ni choo kilisafishwa kikawa safi. Mwanafunzi, usiseme choo ilisafishwa, ni choo kilisafishwa.
kikawa safi. Sio kisafi. Neno safi ni kivumishi ambacho hakichukui kiambishi cha ngeli. Kwa hivyo unasema tu choo kilisafishwa kikawa safi. Sentensi nyingine, kidole kiliumia kikaanza kuuma. Kidole kiliumia kikaanza kuuma. Kidole kiliumia kikaanza kuuma. Kwa hivyo ni kiliumia kikaanza kuuma. Kwa hivyo matumizi ya ki kuonyesha ngeli, kuonyesha kiambishi cha ngeli, kuonyesha kiambishi cha ngeli katika hali ya umoja. Haya, matumizi mengine ya ki, mwanafunzi, ambayo pengine ndiyo nitakayoyazungumzia ya mwisho ninapozungumzia matumizi ya ki, niseme matumizi ya ki mwanzo kuonyesha nomino ya kuonyesha no, matumizi ya ki kuonyesha nomino za lugha. Matumizi ya ki kuonyesha nomino za lugha. Wanafunzi, tujue kwamba unapoandika jina la lugha yoyote ni lazima uanze kwa herufi kubwa. Hapo ni lazima nisisitize hivyo. Unapoandika majina ya lugha fulani ama lugha mbalimbali utaanza kwa herufi kubwa. Na katika Kiswahili unapotaja lugha mbalimbali huwa tunatumia ki. Tunatumia ki mwanzoni mwa nomino fulani ili kuonyesha lugha ile. Kwa mfano, tunapozungumzia nchi ya Ufaransa na tunataka kuzungumzia kuhusu lugha yake, tutasema mwalimu wetu anazungumza Kifaransa. Anazungumzia Kifaransa. Mtu fulani anazungumza Kiingereza. Anazungumza Kiingereza. Kwa hivyo Kiingereza na kadhalika na kadhalika. Unaweza kutaja lugha tofauti ikiwemo lugha yako ambayo unaizungumza nyumbani. Kwa hivyo utaanza kwa ki kuonyesha kwamba unayoizungumzia ni lugha fulani. Tunaendelea vizuri mwanafunzi? Kwa sababu ningependa sasa tuangalie kitu kingine, tuangalie matumizi ya kiambishi, matumizi ya kiambishi na, matumizi ya kiambishi na, matumizi ya kiambishi na. Pia na ni kiambishi ambacho kinatumika sana, ni neno ambalo linatumika sana katika sentensi zetu na huwa lina maana ama matumizi mbalimbali ambayo ni vizuri tukaweze kuyajua. Kwa hivyo nitaanza kwa matumizi ya na ambayo sitaiweka katikati, sitakiweka ama sitaweka na katikati ama sitaiweka katika neno fulani, bali litakuwa kama neno ambayo itajisimamia lenyewe. Kwa hivyo nitatumia na kama kiunganishi. Na huweza kutumika kama kiunganishi. Wanafunzi, turejelee aina mbalimbali za maneno, aina mbalimbali za maneno. Unajua nimetaja nomino, nikataja vitenzi, nimetaja vihisishi, kisha nataka pia nitaje kiunganishi. Katika darasa lenu ninajua mwanafunzi ulifundishwa kuhusu viunganishi, aina mbalimbali ama mifano mbalimbali za viunganishi. Kwa hivyo ningependa ukaweze kukumbuka tu kile ambacho ulifundishwa, na utakumbuka kwamba tulisoma na kama kiunganishi cha nyongeza. Kiunganishi cha nyongeza kuonyesha kwamba kuongezea ama kitu fulani katika vile ambavyo unazungumza. Nitoe mfano katika sentensi: walimu na wanafunzi wanasherehekea shuleni. Walimu na wanafunzi wanasherehekea shuleni. Kwa hivyo wanafunzi na, nataka uangalie matumizi ya na kuonyesha nyongeza, kuonyesha Nyongeza. Kwa hivyo ni walimu na wanafunzi, walimu na wanafunzi, Musa na Otieno. Kwa hivyo hayo ni matumizi ya na ya kuonyesha nyongeza. Sentensi nyingine wanafunzi, kuonyesha na ya nyongeza ama kiunganishi, nitasema aha, ninatunga sentensi kuonyesha matumizi ya na ya kama kiunganishi ama nyongeza. Niseme Kibosi na Makaa. Hawa ni watu wawili, ili si jina, si neno tu la kawaida. Ili unaona nimeanza kwa herufi kubwa. Kibosi na Makaa wanapenda kandanda. Hawa watu wawili wanapenda pengine kucheza ama kutazama ule mchezo wa kandanda. Kwa hivyo Kibosi na Makaa wanapenda kandanda. Hapo nimetumia na ya kiunganishi ama kuonyesha nyongeza katika sentensi yangu. Niangalie matumizi mengine ya na, na nitazungumzia matumizi ya na ya kuonyesha wakati uliopo. Wanafunzi, tulisoma nyakati mbalimbali. Tulisoma nyakati mbalimbali, tulisoma nyakati mbalimbali, na nasema nataka tuangalie matumizi ya na kuonyesha wakati uliopo. Kuna nyakati mbalimbali wanafunzi, kuna wakati uliopo, wakati uliopita, wakati ujao, wakati wa mazoea. Aha. Kwa hivyo kuna wakati uliopo tunatumia na, wakati uliopita tunatumia li, wakati ujao tutatumia ta, wakati wa mazoea tutatumia me. Kisha kuna wakati usiodhihirika, mahali isiyodhihirika na kadhalika na kadhalika. Lakini ninachotaka tuangalie ni matumizi ya ka, matumizi ya na, samahani, matumizi ya na kuonyesha wakati uliopo. Kwa mfano, mwalimu anafundisha Kiswahili. Anafundisha Kiswahili. Anafundisha Kiswahili. Matumizi ya na kuonyesha wakati uliopo. Wakati uliopo. Hiyo ni rahisi mwanafunzi, sitachukua muda mwingi kuzungumzia kuhusu matumizi ya na ya wakati, kwa sababu hilo hata katika darasa la kwanza, la pili, darasa la pili hapo hivyo tulisoma matumizi ama wakati uliopo, wakati uliopo. Kwa hivyo sitazungumzia zaidi kuhusu hayo. Pili, nitazungumzia kuhusu matumizi ya na kuonyesha nafsi ya kwanza. Nafsi ya kwanza, nataka kuonyesha matumizi ya na, kuzungumzia kuhusu matumizi ya na kuonyesha nafsi, kuonyesha nafsi ya kwanza wakati uliopo. Haya, nafsi ni ngapi wanafunzi? Tuna nafsi tatu. Kuna nafsi tatu. Nafsi ya kwanza, nafsi ya kwanza ambapo tunazungumzia kuhusu mimi. Mimi ni nafsi ya kwanza. Nafsi ya pili, nafsi ya pili ni wewe. Wewe unayenitazama ni nafsi ya pili. Kisha yule mwingine ambaye hatumuoni ama tunamzungumzia, nafsi ya tatu. Nafsi ya tatu ni yeye. Aha. Kwa hivyo nafsi ya kwanza mimi, nafsi ya pili wewe, nafsi ya tatu yeye. Nami mwanafunzi leo nataka nizungumzie tu kuhusu nafsi ya kwanza mimi. Katika wakati uliopo nitasema nala pure. Mwanafunzi, najua unaelewa pure ni nini. Pure ni mchanganyiko wa maharage na mahindi ambao watu wengine huita githeri. Githeri si neno la Kiswahili.
Mimi sielewi ni lugha gani hiyo. Pure ni mchanganyiko wa mahindi na maharage. Kwa hivyo nala pure, nala pure. Wakati huu na nazungumzia mimi. Kwa hivyo ni nafsi ya kwanza, mimi. Badala ya kusema mimi nala pure, nitasema tu nala pure. Kwa hivyo nala ni kiwakilisha nafsi ya kwanza. Naenda sokoni. Nikisema tu naenda sokoni, tafadhali usiniulize ni nani anayeenda sokoni. Naenda sokoni, huyo ni mimi. Kwa hivyo ni na imetumika kuonyesha nafsi ya kwanza. Ni mimi ninayejizungumzia. Ni mimi ninayejizungumzia. Kwa hivyo mtu akikwambia napenda kuimba, usianze kumuuliza ni nani unayemzungumzia, kwa sababu anamaanisha ama anajirejelea yeye mwenyewe. Ile ni nafsi ya kwanza. Wanafunzi, sitazungumzia hizi nafsi nyingine. Hizi tulizisoma katika darasa la tatu. Darasa la tatu siku hizi wanaita grade ya tatu. Tulisoma hayo mambo kule. Ama grade ya nne. Grade ya nne ukitafuta katika kitabu cha Kiswahili Mufti, darasa la nne utapata matumizi ama utapata hizi nafsi zote zimezungumziwa vizuri sana pale. Kwa hivyo nimezungumzia tu matumizi ya na kuonyesha nafsi ya kwanza hapo hivyo. Nizungumzie na kuonyesha mtendaji wa kitendo fulani. Mtendaji wa kitendo fulani. Mtendaji wa kitendo fulani. Matumizi ya na kuonyesha mtendaji wa kitendo fulani. Matumizi ya na kuonyesha mtendaji wa kitendo fulani. Mfano katika sentensi, wimbo huo uliimbwa na msichana mdogo. Wimbo huo uliimbwa na msichana mdogo. Wimbo huo uliimbwa na msichana mdogo. Kwa hivyo na neno na pale limetumika kuonyesha ni nani aliyekuwa akiimba huo wimbo. Kwa hivyo wimbo huo uliimbwa na msichana mdogo. Uliimbwa na msichana mdogo. Sentensi nyingine, mfano katika sentensi kuonyesha matumizi ya na ya kuonyesha mtendaji wa kitendo fulani. Mtendaji wa kitendo fulani. Tutaangalia sentensi kama hii. Mzigo huu utabebwa na Mwende. Mzigo huu utabebwa na nani? Na Mwende. Mzigo huu utabebwa na Mwende, kumaanisha atakayetenda kile kitendo cha kuubeba mzigo, mzigo huu utabebwa na nani? Utabebwa na Mwende. Matumizi mengine ya na ni kuonyesha hali ya kutendeana na hali ya kutendana. Hali ya kutendeana na hali ya kutendana. Matumizi ya na kuonyesha hali ya kutendeana na hali ya kutendana. Kutendeana, matumizi ya na kuonyesha hali ya kutendeana na kutendana. Haya. Mfano, nitoe mifano. Kwa mfano, piga. Piga. Nakwambia piga. Kwa hivyo mimi nikikupiga nawe unipige. Mimi nikupige nawe unipige, hapo tumepigana. Tumepigana. Kwa hivyo hali ya kutendana, nikupige nawe unipige, tumepigana. Hiyo ni hali ya kutendana. Wanafunzi, hiyo ni hali ya kutendana. Nikikupiga nawe unipige, tumepigana. Hiyo ni hali ya kutendana. Lakini mimi nilifaa kupiga mtu, nawe pia ukafaa ama ulihitajika kupiga mtu mwingine. Kwa hivyo wewe ukaona yule ambaye ulifaa kumpiga amekuzidi, nami nikaona yule nilifaa kumpiga pengine ni mdogo sana. Kwa hivyo nitakwambia we nenda unipigie.
Nawe uniambie wewe enda unipigie. Kwa hivyo tutakuwa tumepigiana. Pigiana. Mimi nitakupigia nawe unipigie. Nikikupigia nawe unipigie, tutakuwa tumepigiana. Nikikupigia simu nawe unipigie simu, tutakuwa tumepigiana simu. Hiyo ni kauli ya kutendeana. Kauli ya kutendeana. Kwa mfano, neno jingine, mfano mwingine, neno soma. Mimi nikikusomea nawe unisomee, tutakuwa tumesomeana. Someana. Mimi nikusomee nawe unisomee, hapo ni someana. Lakini mimi nikikusoma nawe unisome, tutakuwa tumesomana. Somana. Kwa hivyo nikisema somana, hiyo ni kauli ya kutendana. Nikisema someana ni kauli ya kutendeana. Kwa hivyo pale wanafunzi utaona nimetumia na kuonyesha kauli ya kutendeana na kauli ya nimetumia kauli ya kutendana na kauli ya kutendeana. Hapo nimekuwa nikitumia na, nimekuwa nikitumia kiambishi na. Mfano katika sentensi unaweza kusema kwamba wachoraji walichorana, walichorana na kadhalika na kadhalika. Kisha mwanafunzi, nizungumzie kiambishi kingine haraka haraka. Kiambishi kingine ambacho nitakizungumzia ni matumizi ya G. Matumizi ya G. Pia matumizi ya G ni swali ambalo limekuwa likiletwa sana. Nadhani mara ya kwanza kukutana na matumizi ya G tulikuwa katika darasa la 4. Katika darasa la 4 utapata matumizi ya G na hutapata kiambishi G kikizungumziwa mahali pengine popote hadi katika darasa la 8 utakutana nacho katika mtihani wako. Katika vitabu vingi sijaona wakizungumzia matumizi ya G. Darasa la 4 pekee, kisha utakutana na hilo swali katika darasa la 8. Kwa hivyo ni muhimu sana usikilize mahali hapa ama utie makini yako ili ukaweze kuelewa matumizi ya G. Matumizi ya G ni machache tu. Tuanze na matumizi ya G kuonyesha ukubwa wa nomino. Ukubwa wa nomino. Kuna baadhi ya maneno ambayo tunapoangalia ukubwa wake tutatumia G. Kumbuka tulipokuwa tukizungumzia kuhusu udogo tulitumia ki, lakini hatutumii G kuonyesha ukubwa wa maneno yote. Tafadhali unielewe hivyo. Tulitumia ki kuonyesha maneno yote, udogo wa maneno yote, lakini G hatutatumia G kuonyesha ukubwa wote wa maneno. Tafadhali ujue hivyo. Ni maneno machache tu ama ni baadhi ya maneno tu ambayo tutatumia G kuonyesha ukubwa wake. Kwa mfano, sahani. Ukubwa wa sahani ni G sa, G sahani. Ukubwa wa sahani ni G sahani, ni G sahani. Ukubwa wa mtu ni jitu, jitu. Unasema jitu lile linatisha, jitu lile linatisha. Kama ni mtu mkubwa kama mimi hivi, unasema jitu lile linatisha. Sijui kama mimi ni mkubwa ama ni mdogo. Tuendelee. Gari, gari, gari. Ukubwa wa gari ni jigari, jigari. Kwa hivyo ukubwa wa gari ni jigari. Hapo wanafunzi tumeangalia matumizi ya kiambishi G kuonyesha ukubwa, matumizi ya kiambishi G kuonyesha ukubwa, matumizi ya G kuonyesha ukubwa. Matumizi ya pili ya kiambishi G wanafunzi ni kuonyesha mtendaji. Mtendaji ni nani anayefanya jambo fulani? Ni nani anayetenda kitu fulani? Hapo tutatumia G kuonyesha mtendaji. Kwa mfano, anayelima. Mwanafunzi unaweza kukamilisha hilo. Anayeimba ni nani? Anayeimba ni nani? Anayepiga ni nani? Anayepiga ni nani? Kwa hivyo anayelima ni mlimaji, mwimbaji, mpigaji, mpigaji. Kwa hivyo hayo ni matumizi ya G, ni matumizi ya G kuonyesha mtendaji. Kisha ninaelekea kumaliza. Kwa hivyo tuangalie matumizi ya G kuonyesha hali ama kuleta maana ya kujitendea, maana ya kujitendea, maana ya kujitendea, kujitendea, Maana ya kujitendea, yaani we mwenyewe ulifanya kile kitu pasi na kusaidiwa na yeyote, unajitendea. Hapo nitoe mfano kama mwanafunzi anajifunza Kiswahili, kumaanisha yeye mwenyewe anajifanyia kile kitu, anajifunza Kiswahili, hakuna anayemfundisha, yeye mwenyewe anajifunza. Aha, mfano mwingine katika sentensi niseme kuonyesha kujitendea. Matumizi. Nitoe mfano katika sentensi, Helen na Eva wanajifulia nguo. Helen na Eva wanajifulia nguo. Kwa hivyo hawa ni wasichana ambao wenyewe wanafanya kazi zao. Kwa hivyo nitasema Helen na Eva wanajifulia nguo, kumaanisha kwamba wanajitendea wao wenyewe, wanajifanyia, wanajishughulikia, wanajifanyia ile kazi. Kwa hivyo hayo ni matumizi ya G ya kuonyesha, matumizi ya G ya kuonyesha hali ya kujitendea, hali ya kujitendea. Kisha mwisho, matumizi ya G ni kuonyesha nomino ya hali ya mazoea. Nomino ya hali ya mazoea. Wanafunzi, tumesoma aina mbalimbali za nomino. Kwa hivyo tunaweza kutumia G kuonyesha nomino katika hali ya mazoea. Kwa mfano, uzungumzaji ni nomino. Neno ulaji ni nomino, unywaji, uimbaji na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo wanafunzi, hayo ni matumizi mbalimbali ya G, matumizi mbalimbali ya G. Hayo ni matumizi mbalimbali ya G. Kwa hivyo nilivyosema ni kwamba viambishi hivi ni vingi, viambishi hivi ni vingi na ni vizuri, viambishi hivi ni vingi na ni vizuri tujue kila kiambishi kinaweza kutumika namna gani ama tutaweza kukitumia namna gani. Kuna kiambishi karibu. Mwanafunzi, kwa wakati wako uangalie matumizi ya neno karibu, uangalie matumizi ya kiambishi karibu kwa sababu ni pia ni baadhi ya maneno ambayo yanaweza kutahiniwa katika mtihani wako. Matumizi ya karibu, matumizi ya karibu. Kwa hivyo ningependa kuzungumzia tu maswali kadhaa ambayo wanafunzi wameuliza. Felix anauliza hivi. Felix anasema alikuwa ndani ya darasa. Ningependa kuona maswali hapa. Nzomo kutoka Machakos anauliza ki hutumika wakati gani? Ki hutumika wakati gani, Felix? Nilisema ki hutumika kuonyesha kwamba mambo mawili yanafanyika kwa wakati mmoja, kuonyesha wakati mmoja vitu viwili ama vitu viwili ama zaidi vinafanyika kwa wakati mmoja. Kwa mfano, mama aliimba akipika. Kwa hivyo ni wakati ama mambo mawili ama zaidi yanafanyika kwa wakati mmoja. Felix kutoka Machakos. Kisha mwingine hapa anauliza, je, ki imetumikaje katika sentensi hii? Ki imetumikaje katika sentensi hii? Kikulacho, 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 ki nguoni mwako. Sentensi nzuri sana Shanice. Kikulacho, kikulacho, ki nguoni mwako. Ki imetumika kama kiambishi cha ngeli ya kivi. Kiambishi cha ngeli kivi katika umoja. Ni kitu fulani. Badala ya kusema kitu kinachokula, tumesema tu kikulacho ki nguoni mwako. Kwa hivyo ki ni kiambishi cha ngeli, kiambishi cha ngeli kivi. Kisha kuna yule ambaye anauliza kielezi ni nini? Tulisema kielezi ni neno ambalo linazungumzia zaidi kuhusu kitendo na kadhalika na kadhalika. Kisha Debora anauliza, anasema tuzungumzie kuhusu ka ya kuendelea. Ka ya kuendelea, tulisema ka Kiambishi ka kinaweza kutumika kuonyesha kwamba mambo mawili yanafanyika kwa wakati mmoja ama vitendo viwili vinafanyika kwa wakati kwa mfululizo. Huyu anazungumza Kiingereza na mimi sielewi Kiingereza vizuri. Anasema anashukuru kwa kumkumbusha ngeli. Anasema amefurahia kwa kukumbusha ngeli. Twashukuru mwalimu wetu kutoka Meru. Naomba kujua kama kielezi hueleza juu ya vivumishi au vitenzi hueleza vivumishi. Asante. Kwa hivyo huyu kutoka Meru nilisema kwamba kielezi hueleza tu kuhusu kielezi kingine, kielezi kingine. Kielezi pia huelezea kuhusu kitenzi. Tunaanza na kitenzi, alafu kielezi, kisha mwisho kivumishi. Kivumishi. Siku nyingine nitakapopata wakati nitaelezea zaidi kuhusu vielezi. Kisha mwisho nimalizie na huyu anatoka Gatundu, anaitwa V. Tueleze jinsi ya kiambishi ki hutumika kuonyesha ukubwa. Nimeelezea kiambishi ki hakionyeshi ukubwa mwanafunzi. Ki huonyesha udogo. Ki huonyesha udogo pekee. Ki huonyesha udogo pekee. Kisha swali la mwisho kabisa, sitasoma jingine kwa sababu ya wakati, samahani. Wakati wa mazoea tunatumia kiambishi huu. Mwalimu hapo anasema kwamba hajapata pale vizuri. Wakati wa mazoea, wakati wa mazoea. Sijaelewa swali lake vizuri. Kwa hivyo wanafunzi, kufikia hapo tumeangalia viambishi mbalimbali na ni vingi mno. Kwa hivyo kwa wakati wako utaweza kuangalia viambishi vingine ambavyo pengine mwalimu amefundisha, na huenda utapata matumizi ya viambishi vingine ambavyo pengine sijavifanya, uhakikishe umevipitia. Kisha kwa kumalizia mwanafunzi, ninapenda kuzungumzia kuhusu nyanya yangu. Siku moja alinishika mkono akanipeleka katika shamba la matunda, akanionyesha mpapai, akanionyesha mpera, akanionyesha mwembe na mimea mingine iliyokuwa pale. Kisha akaniambia, mwanafunzi, ama akaniambia mjukuu wangu, haya matunda yote ni mazuri, yanaliwa, yanatupatia ama yanatufanya tuwe na kinga ya mwili. Lakini akaniambia matunda haya yote licha ya kuliwa, miti yake huweza kutumika kama kuni. Kisha akaniambia, na huu mpapai matunda yake ni matamu, yanaliwa, lakini mti wake hautumiki kama kuni. Tafakari ya nyanya.